Nijifunge hii kichwa ndio niweze kufikiria. Kai.
Suzzie, si umwambie umehama.
Ati nimehama, hebu kwanza tulia kwanza nijue venye nitamwambia. Unajua nikimwambia hivyo naweza choma picha. Acha kwanza nimpigie.
Sawa.
We tulia tu, najua kucheza hii game.
Sawa.
Madhe, madhe, madhe. Hello. Sasa madhe, unaniambia uko wapi? Nikukujie. Chini wapi? Oh, hapo kwa Mama Shiko. Ah, nilitoka hiyo side. Imagine nilitoka hiyo side, niko hii side ingine ya chini ya river. Eh. Ah, pole sana for miscommunication. Nilihama huko. Eh, si unakumbuka last month nikikuuliza ama kuna nyumba umesikia hivi? Eh, nilikuwa nataka kuhama huko, kulikuwa na shida sana. Sawa. Haya, santi.
Okay. Sawa, nitakutafuta wakati mwingine. Siku njema. Haya.
Afadhali.
Unajua kwanza niko na stress kwa sababu akaweza jua uko huku. Eh?
Ah, ye.
Mimi nafutwa kazi, sijui nitatoa wapi rent, si unaelewa?
Sijui hata ningemwambia aje Mombasa ni huku.
Ni vizuri kumeenda vizuri, si ndio?
Afadhali.
Keruboo, Keruboo.
Mambo.
Poa sana huku za kwako. Watoka wapi huko?
Niko poa, labda wewe.
Ami niko freshi sana. Mimi nakuona utokea huko enda huko. So waenda wapi tena?
Mi niko tu hapa hivi. Unajua msichana wako ni mgonjwa?
Msichana yupi tena?
Susan.
Suzan. Ah, ila niliongea naye jana lakini hakuniambia kitu.
Ni mgonjwa?
Ah.
Ni sawa tu sasa.
Ah, basi nitamtafuta. Haya, mmeo hajambo?
Mume ako mzima, ngali hajarudi.
Hajarudi tena?
Bado.
Ah, ila usijali.
Haya, si tutaonana.
Haya.
Siku njema.
Haya.
Tutoe kwanza hii, unajua pressure zimeisha kutoka kwa madhe.
Ah, imeisha.
Ah, huko nishacheza kimimi, si unajua?
Ah, hiyo umecheza vizuri.
Eh, huko nimecheza poa, usikuwe na stress.
Sasa saa hii
Saizi tunaweza fanya mambo yetu kama tumetulia ama aje?
leo tunacheza muziki yetu vizuri.
Eh, uko poa lakini?
Iko poa. Kuna mtu anabisha.
Eh. Ah, acha niangalie. Ah, anti yangu, anti yangu.
Ati. Ficha huko wapi?
Chini, chini, chini. Haya, naja kufungulia. Habari yako?
Salama sana mwanangu.
Ah, siku nyingi.
Ah, hata nami pia nimekumisi sana.
Ah, hujasema ukikuja.
Ah, usijali.
Karibu kiti. Karibu kiti.
Ah, asante sana. Hujambo lakini mwanangu.
Njema.
Nilisikia kuwa uko mgonjwa. Nimekutana na Keruboo kule na akaniambia kuwa uko mgonjwa. Sasa nikamwambia juzi tuliongea na wewe jana tuliongea na wewe. Huku niambia kuwa uko mgonjwa. Ndio maanake nikasema nije nikafanya nini? Nikakuona.
Ah, mi niko salama, ni vile tu homa hapa na pale.
Lakini mwanangu, hata kama ni homa, mbona usiniambie?
Waelewa?
Mimi ni kama mzazi ambaye nilibaki.
Mi niko sawa, lakini ni vile sikutaka kukusumbua lakini.
Ah, lakini mama, mbona hivyo? Uko moto sana.
Niko poa. Niko poa. Tutengeneze kachai ukunywe.
Ah, usijali mwanangu.
Mbona?
Siku nyingine, ila nashukuru sana kama uko salama. Ila hii temperature yako ni moto sana.
Ah, niko poa. Nilienda hospitali nilipata madawa.
Ah.
Eh. Sasa mbona umekataa tukunywe chai?
Ah, usijali, tutakunywa tu. Halafu mwanangu, hivi waishi na mume humu ndani?
Ah, hapana, hizi zilikuwa ni viatu za jirani yangu.
Hmm. Aha.
Sasa alipeleka kwa fundi, saa venye fundi ameleta hakukuwa.
Hmm. Hmm.
Akaniambia nimwekee atakujia jioni.
Haya, na hili nalo la nani? Jirani pia. Hivi mwanangu, juzi nilikupata na Steven ambaye umemuita Steve. Aya, siku nyingine pia nikakupata na nani? Nikakupata na Kevo.
Ambao Kevin ambao mumuita Kevo. Aya, sasa leo ni nani? Juzi tena nikakupata na Martin ambao mumuita Matu. Asiniambie humu ndani, aliye humu ndani ni nani? Ni Brian ambao mumuita Brayo ama ni nani?
Mi sina neno, lakini naweza taka kukwambia hizo zilikuwa za jirani yangu.
Za jirani hivi mama, lakini nakuuliza mama mwanangu, mbona usijilinde ujitunze tu vyema? Wataka kuwa kama mamako, wataka kuniaibisha mimi jamani, wataka kuniaibisha mimi? Ni kama mamako ambaye niliyebaki mzazi wako hivi, lakini mbona wataka kuniaibisha? Wataka kuonja onja onja ya Brian, onja ya Kevin, onja ya Steven. Sasa hivi leo wataka kuonja ya nani tena? Jilinde mama, sasa hivi siku hizi dunia ni mbaya, dunia siku hizi ni mbaya. Usipojilinda mwenye hautapata mwanaume ambaye atakuoa mwanaume mzuri. Utapata tu hao rejareja ambao waendesha bajaji hawa hawa. Ule ambaye atakuletea sukuma kila siku atakula sukuma, sio? Mimi nataka ule mume ambaye ukikuja na yeye, ukuje na gari ile baridi ambaye nasikia tu mwenyewe ukinoki hivi, anakimbilia. Wanaambia kuwa mama, nimekuletea zawadi. Mama, naomba ujilinde. Ha? Sawa mama?
Sawa.
Haya.
Saa wachukua za nini hizi?
Ah, tulia mama, usijali. Mwenye hizi atafanya nini? Atanifuata mwenyewe.
Sasa atakupata wapi ama aje?
Ah, anifuate kwenye polisi basi atanipata.
Ah, sivyo.
Au aje nyumbani.
Sivyo, usifanye hivyo.
Ah, usijali mama, ndo hali hivyo. Mwambie mwenye hizi mwenye atanifuata. Sawa?
Ah, mbona sasa unaenda nazo lakini sasa kwa polisi kunafanya nini?
Siendi, sipeleki, manake sasa mimi nimeshashindwa. Mwenye hizi mwenye azifanye nini? Aje, nataka kumjua leo ule aliye ndani ni nani. Kama ni Brian nimjue. Sawa?
Suzzie, ameenda na nguo zangu. Suzzie, ameenda na nguo zangu.
Mi sijaiona anti mtiaji kama yeye. Yaani ni mdaku, ni mshenzi huyo.
Ah, si nimeona kwani?
Ni mdaku sana huyo. Hata sijaiona anti, sijai kuwa na anti kama huyo.
Suzzie, kwanza wacha nikuulize. Wacha nikuulize swali. Nimesikia akisema Martin. Kwani unakuanga na Martin? Kuna Kevin. Kuna nani? Kuna Brian. Suzzie, kwani ni nini ambayo yenye mimi sikufanyi? Nyumba ninakulipia. Kila kitu ninafanya, stima nakulipia, maji nakulipia. Kwa nini unanifanya hivyo Suzzie?
Acha kidogo nitoke hapa, nitakuja kukuelezea kila kitu. Si unajua hatuwezi kosana babe.
Ah, sawa.
Hatuwezi kosana.
Ah.
Usikuwe na stress, nitakuja kuelezea kila kitu.
Mara kidogo ngongo ngongo, kidogo ngongo ngongo. Kwani nyumba yako iko na nini?
Ah, nitakuja kuelezea, nitakuja kuelezea. Usikuwe na stress, acha nikuje, nakuja saa hii.
Ah. Sasa amechukua nguo yangu, jaketi yangu, na hizo ndio nguo najulikana nazo hii. Ah. Sasa si watu watajua ni mimi ama amepeleka kwa mganga? Anaweza kuwa ni mchawi. Ah, ah. Amepeleka hizo nguo wapi? Lakini haka kasichana ni kajinga. Yaani mara sijui Kevin, sijui Mato, Brian. Kwani huyu mtoto huyu msichana ananilinganishaje na watoto wadogo? Hey. Wanasemanga atajua mimi sijui Pasu ama Bazu. Atajua mimi ni nani. Wacha arudi. Wacha arudi.
Hey, sasa Steve. He, manze bet. Imeungua hata si kuchomeka,
Ai, aje sasa Suzzie.
Tulia nikuchapie. Unakumbuka yule anti yangu mkosti hivi? Huyo mdaku. Huyo mshenzi, huyo mwenye anapenda kujifunga mavitambaa. Acha nikuambie, amekuja kwa nyumba. Sikuambii, hajaona hizo viatu za mzae na nini na hood. Jacket I mean. Sasa imeungua tu hivyo. Hadi kwanza ameenda nazo. Sasa hadi nashangaa ameenda nazo wapi. Na to make matters worse, ametaja akina Brayo. Hadi Mato amemtaja. Na amemtaja na mzae alikuwa kwa nyumba. Sasa bet imeungua hivyo.
Sasa mimi sijui nitafanya nini.
Tulia Suzzie. Acha nikupee form. Huyu mzae mazee tumetoka na yeye mbali. Na ina mazee huyu mzae tutoke ati juu beti imeungua. Ikiungua si tunaicheza kivyetu. Sasa sikiza hapa Suzzie. Hivi ndivyo utaingiza mzae box. Kitu ya kwanza utamwambia kina Kevo na Brayo ni mbogi yako ya shule. Alafu juu hawezi ingia tu box hivyo hivyo. Si unakumbuka day fulani tulikuwa tumeenda bash. Sijui kama ilikuwa side za West. Hiyo bash, wewe utamchocha. Hiyo bash ilikuwa ya hiyo beshte yako mbogi Kevo. Utamwambia hivyo, alafu hadi umkumbushe wale maboi aliwashia kina walikuwa kina Brayo na kina Kevo. Hiyo ndio umchoche mazi mzae haina haja atutoke. Ama unataka uongo ingine, ungezi kosa, lazima huyu mzae atutoki. Wazi wazi. Alafu sasa huyo anti yako wa pwani, lakini manzi mimi naogopa watu wa pwani. Na tukiweza mchocha alafu nishtukie nimekuwa mermaid. Lakini manzi hezani na mbogi. Wewe fanya aje? Acha tudili na mzae kwanza. Alafu huyu ulimuita mdaku. Huyo mdaku kake tutakacheza baadaye. Ai, siwezi angusha mbogi. Si ndio hiyo? Ah, wazi wazi.
Hivi vitu nimebeba hata sijui ni kipi nilichobeba. Pengine nimebeba kitu mbaya na mimi sijui. Ngoja kwanza nikaangalie humu ndani. Hamna kitu cha. Hebu nikaangalie humu ndani. Mwanangu. Jamani, yani mwanangu ametoka kwa vijana, ameacha vijana rika zake zile ndogo, hadi sasa hivi ameingia kwa wazee ambao hata mimi mwenyewe siruhusiwi kuingia kutembea na wao. Hai mwanangu, watoto wa siku hizi, yani watoto wa siku hizi wameharibika.